Haya, SD sasa wanao mpira, sogeza pembeni kwake mshika utepe wa SD katikati ya uwanja, amekataa kabisa hapa, inakuwa ni foul na gongo kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Ngoma ni kweli ipo fresh sana, mchezo mzuri, hali ya hewa ni nzuri sana. Ayeba ndiye kocha wa timu ya SD, huku Delix Mengulwa akiwa ndiye kocha wa timu ya R1. Wamekutana tena hapa. Haya, Libwa nagonga huku, bado anafuata mpira ule pale kwa kasi namna gani, amekataa kabisa hapa. Fullback wa timu ya SD cheza katikati uwanja, anaanza tena nyuma huku, namna gani amepoteza mali ile pale, namna gani wanachezaje vijana hawa wa Delix. Asante sana, namba 4 mgongoni na ugonga fyongo kabisa na kwenda nje na kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Mchezo ni mzuri mzuri sana. Maomboleo Munga anza haraka haraka hapa, gonga pembeni huko, shika vizuri namba 5 Sadik R1, namna gani hatari, namba 9. Oh yes, namna gani bado anao. Gol, namna gani cheza vizuri goalkeeper. Oh. Abdul goalkeeper wa timu ya R1 Africa Sport ameuchukua vizuri sana mpira ule pale baada ya kuutema. Ni Kadavi anazuia mpira ule pale bila kuchelewa, anajaza huku hatari. Namba 3 anasindikiza kwa kichwa ndani ya box, namna gani ametoka kidogo, anajaza huku, namna gani anaokolewa, shika vizuri mambo leo. Wachezaji wa R1 bado wanajaribu kubipu bipu ngome hii ya SD, lakini mipango bado haijakaa vizuri, bado 0-0 kipindi cha kwanza. Namba 10 sasa engine anazunguka, gonga pembeni kwake Omar, offside tayari amekwisha otea. Ilikuwa acrobatic matata sana, lakini mpira ulikataa. Haya, R1 sasa anakwenda. Namna gani? Anagonga huku Munga. Oh yes, namba 11 anacheza na nani? Wekwa chini. Namna gani Munga? Wanamabatiza hapa. Haya, malalamiko ni mengi, wengi wanasema ni penalty, lakini hamna kitu. Refa amekataa. Anza tena huku. Ya love. Jazo! Goal kick. Abdul anakasirika, anafokea walinzi wanawaacha hovyo maforward hawa, na wapo mbio sana kabisa. Haya. Asekolo captain, refari bado anaitwa na Kamisa Valente. Dakika ni ya 23 kipindi cha kwanza, mizani bado ipo sawasawa. Valente na refari mwenzake bado wanapeana ushauri hapa. Dakika ni 44 kipindi cha kwanza, 0-0. Jaza vizuri huku, tafuta mara kwa kichwa. Oh, shika vizuri goalkeeper. Oh, ni nini? Ni kona. Oh, alisimama angani akaucheza vizuri, aliutema mpira ule pale. Ilikuwa ni header nzuri ambayo iligongwa na Hussein Omari, namba 9 machachari kabisa. Haya, sikiliza, kona inagongwa kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Dakika 2 zimeongezwa hapa kipindi cha kwanza, tuweze kwenda half time. Ni uwanja ambao unapatikana kabla na mto Nyarugusu. Ukitoka hapo unakwenda kuoga. Unagongwa kwenda mje, bado upo uwanjani. Jamani, fundi inabidi apewe ulinzi wa kutosha. Amenikumbusha enzi zangu kabisa pale. Mlebwa gonga huku, agongwa kichwa kizuri, tulizo kwa kifua namna gani, unagongwa chini chini. Monga sasa anaishika vizuri, anachomeza kidogo tu, hatari na tuliza. Oh, namna gani, goal! Kisubi Kama mjusi ambao umebanwa na mlango. Nini mambo? Ulitaka kufanya nini mambo? Alikuwa tayari amekwisha ushika, lakini akautema. Kisube akaja moja kwa moja na kusindikiza ndani ya wavu. Bado upo kwenye central. Anagongwa. Salah anasindikizwa kwa kichwa na kwenda nje, inakuwa ni kona. Kona ya kwanza kupatikana katika kipindi hichi cha pili. SD kwapo haraka haraka kuzidi hata haraka yenyewe. Haya, sikiliza kona hiyo inagongwa. Nagonga vizuri mpira ule pale. Anagonga kichwa. Oh, bado unakolewa. Anaupushi goalkeeper tena anarudi golini. Nagonga huku na Monga unakwenda nje, inakuwa ni wakurusha tena kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Hali si shwari kwa R1. Wakae kwa makini kabisa. Wanakwenda chap chap sasa. Vijana wa Ayeba. Akitabasamu kocha akiangalia muda. Bado hajaamini macho yake. Na hajaamini ubao. Amekwenda benchini, nani anakwenda nje? Anatoka namba 24. Together Amis. Anakwenda bench. Together amekwenda bench. Ameingia Martin Shomari. Sorry, ni Portas. Portas Bya Mungu. Haya, wanakwenda haraka haraka sasa hapa. Oh, Askol. Pembeni huko. Alikuwa ni Edward. Wanaanza tena hapa pembeni huku. Hatari Munga. Jaza kidogo hapa, lakini namna gani? Amekaa vizuri mlinzi huyu Wazde. Wanaanza sasa. Mayele. Anakwenda na mpira ule pale. Anajaza kwa Omari. Hatari Omari. Tafuta mpenyo. Lave namna gani? Love! Oh! Goal kick. Imekuwaje? Maelfu ya mashabiki wa Wazde walikuwa tayari wamekwisha nyanyuka. Wakiashiria ni bao, lakini mpira umekwenda juu. Ikawa ni goal kick. Sale bado ananyatia nyatia. Captain wao anamtoa kwa kasi, anamwambia unatupotezea muda bana. Haya, ngoma ile imeanzishwa kwake Anania. Gani? Simama vizuri kabisa pale. Sogeza tena huku. Anania anaokoa mpira ule pale. Katikati uwanja bado wanao. Gonga pembeni kwake Love. Love anaangalia, jeza kidogo huku hatari. Amesimama kabisa pale bwa. Golikipa anafuata mpira ule pale na utoa mje, unakuwa ni wa kurushwa. Kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Da. Walicheza vizuri vijana hawa. Bado wanakwenda haraka haraka Edward. Pembeni huku. Ah, tayari. Esube nyang'anywa mpira ule pale. Michael anagonga huku. Hatari, tuliza kwa kifua. Acrobatic nzuri. Namna gani? Ah! Nini SD? Ulitafuta nini? Offside. Ilikuwa tayari ni offside. Mambo ametoa assist, cheza na goalkeeper hapa. Kwa kichwa. Moja moja. Moja. Dakika 34 kipindi cha pili. Maelfu wamefurika. Mashabiki wa R1 hawaamini. Mashabiki wa R1 hawaamini wanachokiona. Hawajui wafanye nini. Wanapiga tap tap kamba. Wanakwenda namna gani acrobatic imekataa. SD sasa wamesimama vizuri. Hamna extra time. Kimalizika hapo wanaingia katika mikwaju ya penalty. Haya, wanakwenda sasa. Wekwa chini. Shika kibendera anapandisha. Ni foul na gongo kuelekezwa katika lango la timu ya R1. Mtoto mtaani. Wanakwenda vizuri namba 18 sasa amechukua mali ile pale. Bado anazongwa zongwa hapa. Saad. Simama vizuri. Gongo hapa. Gonga chenga kwanza nzuri matata, lakini wamekataa.
Vijana wa Delix, mpira unaokolewa namna gani? SD wanaonekana kuwa vizuri katikati. Hussein gongwa kichwa kizuri pale. Mlebwa fuata sasa, Mlebwa anaanza na nani? Gonga pembeni huko, akinitafuta nani huyo? Hatari Kisupi Jazana unababatiza vipi? Nipiga nikupiga hapa. Wanakwenda sasa. Yasin Hussein namna gani anagonga vibaya sana mpira ule pale unatolewa nje na kurusha. Mambo goalkeeper Wazde. Asante sana, nitarudi tena kwenu baadaye, naingia kwanza inbox kidogo. Asante. Isenda anakwenda kugonga penalty ile pale. Mambo anasimama kipande cha mtu ambaye ana futi takriban atarisha leo anamhamisha. Ah! Golikipa amekwenda kulia, mpira umeingizwa kushoto. Isenda ameonekana kuwa fit kabisa, anakwenda kupokelewa na wachezaji wenzake. Anaingia sasa Abdul, mchezaji huyu goalkeeper mwenye maichi, ndio jinsi wanavyosema katika lugha yetu ya Kibembe. Haya bwana. Mambo Monga ndo aligongwa goli lile nzuri sana. Anaingia sasa huku Mayel Ismail anakwenda hatari, anacheza ndombolo goalkeeper ule hatari, anashika Mayel Omari amekataa goalkeeper, ameutema mpira ule pale. Alimwambia nini brother? Nani alikuambia nafungwa? Nani alikuambia unaweza ukanitoboa mipira ya angani angani? Mimi si kama wale mnaowazoea. Mimi ni mtu tofauti. Mimi si wa sayari hii. Ah! Ah! Nini? Sumahili anakodoa macho kama mjusi ambaye umebanwa na mlango. Anaruhusu Salum Mambo kama vile anataka kunyamba. Ah! Mambo amini. Mambo amini kabisa. Umetereza mpira ule pale. Umekwenda kinyume na mapenzi yake. Golikipa Robano anacheza. Anamishwa. Bao! Nini? Ah! Ah! Anawapa salamu. Delix kocha wa R1 analishika tumbo lile pale. Haya. Hatari. 1 2 3 gol! Anaokolewa. Mambo anafanya yake sasa. Anapandisha iko. Alisema mapema. 1-1 sasa umekosa 1-1. Anafikiria upande upi aupige. Yona. 1 2 3. Yona. Yona! Ananyunyiza. Yona. Ha, ni hatari. Ni hatari katika hatua hii ya nusu final. Mpira ni mzuri. Mpira burudani. Yanapigwa yale ya wakubwa, milia yako ikiteseka. Penalty zile si penalty za kitoto. Anakwenda sasa Sadik. Anauinua kwa mbwembwe zote zile. Huku Mambo akiwa hana hata papara. Wachezaji kuliko kutetemeka, mashabiki ndio ambao wanaotetemeka. Sadiki. Sadiki dumbukiza kabisa kamba ile. Ah! Amenikumbusha zile za David Luiz zinapigwa pale Uingereza, sio za Nyarugusu hizo. Mambo angalia vizuri. Sio designer yako hiyo. Namba 3 sasa ambao Alitokea bench anakwenda. Anamuita nani yule? Manganga Edward. Goalkeeper anasali Abdul Omar. Nini anachokifikiria? Anaweka mbombo zake zile. Haya. Moja. No! Oh! Wanatetemeka. Mioyo inadunda dunda. R1 walitolewa na Bilombe kupita mikwaju ya penalty. Je, wengi hawana ule uhakika ikiwa hapa wanaweza wakapita. Haya. Adas! Mambo! Shika mpira ule pale. Ah! Mashabiki wa R1 hawaamini. Wanaamini kufumba macho yao. Ubao umebadilishwa. Ubao mpaka na rangi zimegeuzwa. Abdul anajishika kiunoni kama amefiwa vile. Wachezaji wazee wanaanza kuinua mashabiki. Mambo anaonekana kuwa Pilato, anakwenda kuhukumu. Mambo anahukumu golikipa mwenzie namba 16. Mambo akifunga hapa, maomboleo Mambo, na mpira umekwisha. R1 kwa mara ya pili, ndoto zao zimesitishwa. Mashabiki wanalia wa R1, mashabiki wazee wanafurahi kweli kweli, vumbi ni kali kweli kweli, ni hatari. Furaha inahama, furaha inakwenda. Ah!